Yesu aliingia kwenye mahekalu na alifanya kazi ya kuhubiri huko siku zote za maisha yake mpaka anaondoka duniani. Limeitwa Seventh Day Adventist. Advent ni watu ambao wanasubiri kurudi kwa nani? Kuja kwa Yesu. Seventh Day kwa maana ni watu wanaoshika siku ya ngapi? Wanaoabudu siku ya saba. Kwa hiyo ni kama walikuwa wanataka kurejesha kanisa lije kwenye kuabudu siku ya saba ambayo ni siku ya Jumamosi. Sasa huo ndo kawa mkazo Tanzania. Tanzania ndo mziki siku ya Jumamosi na Jumapili. Jumapili imetokana ile amri ya Constantine ambayo alisema miaka ile kwamba siku hii ni watu watapumzika, basi na yeye kwa sababu alitangaza Jumapili watu wapumzike, wamepumzika mpaka leo.
Mtazamaji wa chaneli yetu, kama kawaida ya chaneli hii kukuletea matukio, kukuletea elimu mbalimbali. Leo tupo hapa na Bishop. Tutakuwa tunaongea mawili matatu. Kubwa zaidi leo ni kuhusiana na Sabato, siku yenyewe ya Sabato na dhehebu hili lililopo ambalo ni Sabato. Bishop, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Habari ya leo?
Njema, namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Okay, sisi huwa tunatoa kwanza nafasi ya kujitambulisha. Wewe ni nani na ni nani?
Mimi naitwa Aurelian Makarius Ngonyani. Ni askofu wa makanisa ya The Truth Ministry International. Makao makuu yako hapa Dar es Salaam. Lakini pia ni mwalimu wa vyuo mbalimbali vya Biblia ndani na nje ya nchi nafundisha. Lakini kubwa zaidi nitumie nafasi hii niseme kwamba mimi ni mkurugenzi wa kampuni ya Aumac Tours, inashughulika na kuwapeleka watu nje ya nchi, hususani kwenye maeneo matakatifu ya kibibilia, nchi za kibibilia. Cairo, Misri, Jordan, kwa maana Misri, Jordan, Israel, maeneo yote yanakwenda, Uturuki kwenye makanisa saba yale ya kitabu cha Ufunuo, Italia ambako mitume wakuu Petro na Yohana, Paulo na Petro waliuawa na maeneo kama hayo. Kwa hiyo nafanya hizo kazi, nawafundisha watu wakiwa Tanzania, lakini nawafundisha pia watu wakiwa huko nje ya nchi. Nafikiri kwa utambulisho kwa sehemu ndogo unatosha, lakini nimeandika vitabu. Kitabu kipya kabisa ambacho nimeandika ni cha kurudi kwa Yesu mara ya pili, The Second Coming of Christ na unyakuo wa kanisa. Hicho ndo nategemea ukizindua wiki hii. Kwa hiyo ni kitabu kipya kabisa ambacho kimetoka, kina peji zaidi ya 200 na karibia 250 hivi. Yeah.
Sawa kabisa. Sasa kubwa lililotuleta sisi, kwa sababu tunajua wewe ni bishop, lazima unakuwa unasoma vitabu mbalimbali, unasoma Biblia. Kuna vitu upeo fulani mnakuwa nao ambao mnaweza mkatusaidia sisi tuelewe zaidi, hasa katika mabishano yetu. Mabishano makubwa ambayo siku hizi hapo ni siku ya Sabato na Sabato yenyewe. Labda tuelezee kidogo kuhusiana na hili wakati tunaendelea kuchimbua maswali.
Sijajua mnabishana nini kwa sababu licha ya kwamba unasema mimi ni mchungaji nitakuwa na uelewa kidogo. Mimi ni msomi wa Biblia. Yaani katika watu ambao ni wanafunzi wa Biblia, scholar, Bible scholar, mimi ni mmoja wapo na ninasoma hata sasa, si kwamba nimeacha, naendelea kujifunza. Licha ya kwamba nina diploma ya Bible and Theology, nina degree ya kwanza kwa maana ya BA ya Bible and Theology, lakini pia nina masters ya Divinity in Biblical Studies kutoka Global University na vitu vingine kama hivyo, na naendelea kusoma sasa hivi na nataka kuendelea kusoma moja kwa moja katika mambo yanayohusiana na Biblia. Kwa hiyo ninasoma na ni mwanafunzi wa Biblia, naendelea kusoma hata sasa. Kwa hiyo ukiniuliza maswali yanayohusiana na Biblia, yanayohusiana na imani ya Kristo, naweza nikakujibu, naweza nikawa na mchango katika hilo. Yeah.
Basi kubwa hasa ambalo tunaweza tukazia ni kuhusiana na Sabato, usahihi wa Sabato ukoje? Yani Sabato yenyewe kwa ujumla usahihi wake ukoje? Inatakiwa tuifuate.
Ukisema ni usahihi wa Sabato unamaanisha nini? Nenda moja kwa moja kwenye swali, kwa sababu Sabato kama neno, Sabato kama jina, Sabato kama siku, Sabato kama dhehebu, unazungumzia Sabato kama nini?
Sabato kama pumziko ile, kwamba amri ya 4 tuliyoamrishwa katika zile amri 10 kwamba ishike siku ya Sabato, siku sita fanya kazi, ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Hiyo ni lazima tuifate, sio lazima?
Labda nianze kwa kusema hivi. Unapozungumza habari ya neno Sabato, kabla sijaenda mbali, nafikiri wote mnafahamu kwamba Sabato maana yake ni pumziko. Yani Sabato yenyewe ni pumziko. Na ndio maana kitabu cha Waebrania inasema imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Kitabu cha Waebrania inazungumza. Na mwandishi wa kitabu cha Waebrania alikuwa anaandikia Waebrania ambao ni Wayahudi, ndio walikuwa washika Sabato. Tukiachana na watu wa mataifa walioko huku mtaani au walioko kwenye mataifa mengine. Lakini naomba nianze kuzungumza kitu kimoja hapo. Kwanza unapozungumza habari ya siku yenyewe Sabato, siku ya Sabato ni siku ya Jumamosi, sio Jumapili.
Ni siku ya Jumamosi. Kwa hiyo siku ya Jumapili inaitwa siku ya kwanza ya juma. Inamaanisha unahesabu siku inafika mpaka saba, ambayo ni Jumamosi, siku ya Sabato. Baada ya siku ya Sabato unaingia siku ya kwanza ya juma ambayo ni siku ya juma ngapi? Ni siku ya Jumapili. Na ndio maana hata Yesu alifufuka siku ya kwanza ya juma, hakufufuka siku ya Sabato. Siku ya Sabato alikuwa yuko kaburini. Kwa sababu maana yake kwa lugha nyingine ni kwamba alizikwa siku ya Ijumaa ambayo ilikuwa ni maandalio ya siku ya nini? Maandalio ya siku ya Sabato. Nije kwenye hoja yangu ya msingi ambayo nataka nizungumze ni kwamba unapozungumza kwa habari ya siku, ninaomba kwanza ieleweke wazi kwamba siku ya Sabato ni siku ya juma ngapi? Siku ya Jumamosi. Ndiyo siku ambayo Wayahudi tangu mwanzo walikuwa wanafanyaje? Wanapumzika. Na ndiyo siku ambayo walikuwa wanatumia kama siku ya nini? Ya ibada. Nije kwenye amri za Mungu. Anasema siku sitafanya kazi. Siku ya saba ni Sabato ya Bwana, si ndio? Hiyo siku hata Mungu mwenyewe alifanyaje? Alipumzika. Originally from the beginning, yani kutoka mwanzo, hiyo siku ya Sabato ilikuwa ni siku ya kupumzika mara baada ya Mungu kufanya kazi muda wa siku ngapi? Siku saba. Siku sita. Ya saba alipumzika. Iko sawa sawa? Katika zile amri 10 za Mungu alizokuwa amezitoa. Lakini nije kwetu leo, yani nitoke kule nije kwetu leo. Labda kwa nini watu wanapumzika siku ya Jumapili? Kwa nini watu wanapumzika siku ya Jumapili? Kwanza naomba niseme hivi, kwa habari ya kupumzika siku ya Jumapili, sio dunia nzima watu wote wanapumzika siku ya Jumapili. Kuna maeneo mengine watu wanapumzika siku tofauti na Jumapili. Ukitoka ukienda kwenye nchi kama Misri, nataja Misri kwa sababu nimeenda mara nyingi, ni nchi ya Kiislamu. Wao wanapumzika siku ya Ijumaa, kwa maana ni siku ambayo wao wanakwenda kuswali msikitini, na baada ya kwenda kuswali hiyo siku ndio siku yao ambayo baada ya kuswali wanapumzika siku ya Ijumaa. Kwa hiyo nilikuwa nataka tu nijaribu kuweka wazi kidogo kuonyesha kwamba sio watu wote duniani wanapumzika siku ya Jumapili. Na lini watu wameanza kupumzika siku ya Jumapili? Kwa maana ya kupumzika siku ya Jumapili, watu wameanza kupumzika kwenye karne ya tatu mara baada ya mfalme mmoja aliyekuwa mpagani kuamua kuwa Mkristo, anaitwa Constantine, kuanzia mwaka wa 313 baada ya Kristo alitangaza siku ya Jumapili kuwa ni siku ya nini? Ya mapumziko. Kwa nini alitangaza siku hiyo kuwa siku ya mapumziko? Alikuta kuna watu walikuwa wanasali, walikuwa wanaadhimisha misa, wanaadhimisha ibada siku ya Jumapili. Yeye baada ya kuwa Mkristo akatangaza hii siku iwe ni siku ya nini? Ya mapumziko. Kwa hiyo inamaanisha kwenye dola ya Rumi ambayo ilikuwa inatawala dunia kipindi hicho, Roman Empire, wakaanza kusali siku ya Juma ngapi? Wakaanza sio kupumzika, sio kusali, wakaanza kupumzika siku ya Jumapili. Na hiyo tumeiadapt mpaka leo huku kwetu, watu wanapumzika siku ya Juma ngapi? Ya Jumapili. Lakini narudia tena, sio mataifa yote wanapumzika siku ya Jumapili. Kuna mataifa kama Iran, mataifa kama Iraq, mataifa kama Saudi Arabia, mataifa kama Misri, hao wanapumzika siku ya Juma ngapi? Wanapumzika siku ya Ijumaa, kwa maana ni nchi za Jamhuri ya Kiislamu, kwa hiyo wanapumzika siku ya Ijumaa. Ukitoka ukienda Israeli, wao tofauti, wao wanapumzika siku ya Ijumaa ngapi? Siku ya Jumamosi ndio siku yao kupumzika. Ukija nchi,
Unaposema kupumzika unamaanisha hata ofisi za serikali zinakuwa siku hiyo ndo zinafungwa.
yes, ofisi wanapumzika kabisa, kwa maana ofisi za serikali zinafungwa, sio siku ya kufanya kazi. Ukija Tanzania, Tanzania ndio wanapumzika siku ya Jumamosi na Jumapili. Jumapili imetokana na ile amri ya Constantine ambayo alisema miaka ile kwamba siku hii ni watu watapumzika, basi na yeye kwa sababu alitangaza Jumapili watu wapumzike, wamepumzika mpaka leo. Sasa labda hoja inayokuja hapa kujitokeza ni kwamba inakuwaje watu wapumzike Jumapili na sio Jumamosi? Jumamosi Tanzania pia tunapumzika, watu hawaendi kazini. Labda hoja inaweza kuja kwenye kusali kwamba kwa nini Wayahudi walikuwa wanasali Jumamosi na wanapumzika Jumamosi. Sisi kwetu leo tunapumzika Jumapili, lakini na kusali pia tunasali Jumapili. Japo kuna watu Tanzania wanasali Jumamosi pia ambao wanaamua kusali kama walivyokuwa wanasali Wayahudi siku ya Sabato. Nieleze hili jambo limeanzia wapi? Hili jambo limeanzia kwenye karne ya kwanza. Wayahudi Walipomwamini Kristo kuwa ni Bwana Mwokozi wa maisha yao, ilikuwa wanasali kwenye hekalu hilo hilo la Wayahudi, na walikuwa wanafuata desturi hizo hizo za Wayahudi, na walikuwa wanasali sometimes kwenye masinagogi hayo hayo ya Wayahudi. Bado ilikuwa hawajajenga makanisa na walikuwa hawajawa na makanisa bado. Na ndio maana angalia, Yesu aliingia kwenye masinagogi, Yesu aliingia kwenye mahekalu na alifanya kazi ya kuhubiri huko siku zote za maisha yake mpaka anaondoka duniani. Kwa hiyo inamaanisha siku walizokuwa wanakusanyika ilikuwa ni siku ya Jumaa ngapi? Siku ya Jumamosi. Lakini mara baada ya Yesu kuondoka, wakawa wanaingia kwenye mahekalu kama unavyoona Matendo ya Mitume sura ya 3, saa ya kusali Petro na Yohana wakaingia wapi? Hekaluni. Walikuwa wanaenda kusali kwenye hekalu ambako sio kanisa na wala sio la Wakristo. Lakini kutokea hapo sasa, mara baada ya mateso kutokea kwenye sura ya 6 kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7, baada ya Stefano kuuawa na adha kubwa kutokea katika kanisa. Kwa hiyo kanisa likatengana na dini ya Kiyahudi. Kwa hiyo ikawa wanaanza kusali siku ya Jumapili ambayo ilikuwa ni siku ya kwanza ya juma. Na ukiangalia kwenye nyaraka nyingi Mtume Paulo anasema siku ya kwanza ya juma mtakapokusanyika, toeni fanyeni changizo kwa ajili ya 1 2 3. Ilikuwa ameanza kukusanyika siku ya kwanza ya juma. Wayahudi wa Kikristo, Wakristo wa Kiyahudi walikuwa wanasali Jumamosi kwenye ibada za Kiyahudi na wanasali Jumapili kama sehemu ya ibada za Kikristo. Na waliendelea hivyo kwa miaka mingi mpaka Constantine alipokuja kuwakuta miaka zaidi ya 200 300 baadaye, akaamua kuofficialize siku ya Jumapili. Kwa Wakristo wakaamua kusema kwamba okay, hii Jumapili, licha ya kwamba mwanzo walikuwa wanatenganisha kati ya ibada zao na ibada za Kiyahudi, lakini wakaamua kusema hii Jumapili pia ni siku ambayo Bwana Yesu amefanyaje? Amefufuka. Let us celebrate mass. Tusherekee au tuadhimishe hii siku ambayo Bwana Yesu amefufuka. Labda changamoto, labda unaweza ukaniuliza swali mpaka hapo kama lipo, kama alipo basi niendelee mbele kidogo.
Endelea kwanza, nitakuuliza mbele.
Labda changamoto unaweza ukajiuliza kwamba leo hao watu wanaosali siku ya Jumamosi wametokea wapi? Labda ndio swali linaweza likaja hapo. Kuna watu ambao kwenye karne ya kwanza, ya pili na ya tatu na hata ya nne yenyewe hawakuonekana sana, lakini wamekuja kuonekana baadaye. Wamekuja kuonekana baadaye. Kwa mfano sehemu kubwa ya wanaosali Jumamosi walioko Tanzania sasa, wao wamekuja kutokea kuanzia mwaka 1444 kuja mwaka 45. Kuna mwalimu mmoja wa Biblia au mhubiri mmoja wa kutoka Marekani aliyekuwa ametokea kwenye kanisa la Methodist, sawa, anaitwa William Miller. William Miller alikuwa amejaribu kutafsiri maandiko matakatifu kutoka kwenye kitabu cha Danieli. Alipiga mahesabu ya kitabu cha Danieli, akaja akagundua tarehe ambayo Yesu angefanyaje, tarehe ambayo Yesu angerudi. Baada ya kugundua hiyo tarehe ambayo Yesu angerudi, akapiga mahesabu akagundua kwamba mwaka 1484 Yesu angefanyaje? Yesu angerudi duniani. Matokeo yake hakurudi kwenye hiyo tarehe. Na baada ya kushindwa kurudi, akasema ameahirisha atakuja mwakani. Kwa hiyo ikawa na 85 sasa. Na yenyewe akategemea kwamba angerudi. Baadaye Yesu hakurudi tena. Baada ya kuona Yesu hajarudi, yeye akapotea. Kwa alipopotea wakatokea vijana wake maarufu, mmoja nafikiri anaitwa Hiram Edson, mwingine anaitwa Joseph Bates. Joseph Bates, afu na baadaye akaja mmoja anaitwa Ellen G. White, katika wale wasaidizi wake.
Huyo ndo namsikia sana.
Ellen G. White akatokea kuwa maarufu kwa sababu ameandika vitabu vingi na vinatumika mpaka leo, vitabu vya kinabii vinatumika mpaka sasa. Ndo wao nafikiri wakaanzisha dhehebu linaitwa Seventh Day Adventist. Seventh Day Adventist wakasema kwamba hata William Miller hakukosea, ila tu ni kwamba Yesu alikuwa anatoka, nafikiri ilikuwa patakatifu mkono wa kuume anakwenda patakatifu patakatifu, ili aweze kuobserve, aweze kuangalia watu wanaoshika sabato duniani. Kwa wakaanzisha movement pale Marekani kwamba watu inabidi waanze kushika nini? Waanze kushika sabato. Na ndio maana jina lao limeitwa Seventh Day Adventist. Advent ni watu ambao wanasubiri kurudi kwa nani? Kuja kwa Yesu. Seventh Day kwa maana ni watu wanaoshika siku ya ngapi? Wanaoabudu siku ya saba. Kwa hiyo ni kama walikuwa wanataka kurejesha kanisa lije kwenye kuabudu siku ya saba ambayo ni siku ya Jumamosi. Sasa huo ndio ukawa mkazo kwa upya kuonekana kwamba kanisa limetoka nje ya track, wanataka kurudisha kurudi katikati, ndio hapo wakaanza kwenda. Hawa ndio kwa sehemu kubwa ambao wamekuwa wakizungumza na kupush kwa habari ya kutaka kuwarudisha watu waweze kuabudu siku ya Jumamosi tena, kutoka kwenye kuabudu siku ya Jumapili.
Mungu alipanga Sabato iwe siku ya Jumamosi, kama ambavyo umetoka mwanzo kuniambia kwamba Sabato ni Jumamosi. Hii sisi binadamu kuja kubadilisha, kwa sababu tunaona katika hayo mabadilisho ni binadamu ndio wamebadilisha. Tupo sahihi, tunakosea?
Narudia tena, Sabato ni siku ya saba. Sabato ni pumziko. Saizi vinavyoongea hapa ni siku gani?
Leo ni Alhamisi.
Leo ni Alhamisi. Una habari kuna sehemu nyingine saizi ni siku nyingine tayari, kulingana na tofauti ya masaa.
Yes.
Sasa aliyekuambia kwamba dunia nzima leo kama ingekuwa ni Jumamosi kote ni Sabato ni nani? Siku sita fanya kazi, siku ya saba ni Sabato ya Bwana. Siku sita fanya kazi, siku ya saba ni Sabato ya Bwana.
Ndio.
You get my point?
Napata point yako.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kwa maana moja au nyingine ni kwamba fanya kazi siku sita, siku ya saba ni Sabato. Hiyo ndio point ninayoweza nikaisema. Sasa unaposema kwamba tumebadilisha, umebadilisha wapi na umebadilisha nini? Na nimesema hamjaanza nyinyi, imeanza toka kipindi hicho kwamba watu walikuwa wanasali siku ya juma ngapi? Siku ya kwanza ya juma, na kwenye maandiko ipo kwamba watu walikuwa wanasali hiyo siku ya kwanza ya juma.
Si ndio nao wanaweza kuwa walikuwa wanakosea
Wepi? Wamekoseaje?
kwamba wao walihamisha kutoka siku ambayo ilikuwa ya asili ambayo ilikuwa ni Jumamosi, kwa sababu unaposema wale walikuwa wanasali Jumamosi, kwamba wao walishapiga hesabu ambao hao wao ndio walioanzisha, walishapiga hesabu kwamba Jumamosi ndio itakuwa siku ya Sabato.
Wao ni kina nani kwanza?
Hao waliokuwa wanafuata siku ya sita ambao walikuwa wanasali Jumamosi kabla ya kuhamia hiyo Jumapili. Maanake wao walipiga mahesabu wakaona hii ni sahihi, na kama hiyo amri ilitoka kutoka kwa Musa, manake Musa ndo alipewa zile amri za Mungu.
Kwanza naomba niseme kitu kimoja. Sisi leo hatushiki amri 10. Kwanza naomba uelewe. Leo hatushiki amri 10. Yesu ametupa amri mbili tu. Tena moja kuu na nyingine ya pili inafanana na hiyo ya kwanza. Unaifahamu amri kuu ambayo Yesu alihubiri?
Amri kuu ya upendo ni upendo.
Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote na kwa nguvu yako yote. Hilo ndo alosema, sikia ee Israeli, Mwenyezi Mungu wako ni mmoja, mpende Bwana kwa hili na hili na hili na hili. Na ya pili inafanana na hiyo, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hiyo ndio utimilifu wa mitume na manabii. Yaani leo Yesu hakuwahi kusimama kuhubiri habari ya amri 10 mahali popote. Wala Paulo hakuwahi kufanya hicho kitu. Wala Petro hakuwahi kufanya hicho kitu. Kwa hiyo inamaanisha kwamba aliyehubiri habari ya amri 10 alikuwa ni Musa. Au nitajie mahali pamoja kwenye Agano Jipya ambapo hao watatu niliokutajia, kwa maana mwanzilishi wa imani yetu Yesu Kristo au Paulo au Petro alipokaa na kuhubiri hayo ambayo unayasema. Na imani yetu imejengwa kwa misingi ya mitume na manabii. Yaani ukiniambia kwenye Injili wapi panaeleza hayo, naweza nikakuelewa. Lakini ukiniambia habari ya kipindi cha sheria, kipindi cha sheria kishapita.
Kipindi cha sheria kimeshapita. Naweza nikakubali hilo kwa sababu hata mimi mwenyewe nakutana na watu tofauti wananisomea, kuna muda huyu anaweza kaniteka nikamia kwake huyu. Kuna moja ambalo najiuliza kwenye zile amri mbili ambayo ya upendo. Ukimpenda Bwana Mungu wako maana yake automatically utashika amri zake zote. Zile ambazo usizini, usiibe, ambazo tunasema 10 hatushiki, lakini tunazishika kwa sababu tunampenda Bwana Mungu. Na kwa sababu tuna neema hiyo, maana yake tumepewa nguvu zaidi hapo.
Wewe unachokifanya unarudisha watu kwenye sheria. Labda nilikuwa nafundisha mahali fulani kitu kinaitwa Seven Dispensations of God, nyakati saba za nani? Za Mungu, yani vipindi saba vya Mungu ambavyo Mungu ameviandaa, Mungu ameviweka kwa ajili yake mwenyewe. Kipindi cha kwanza kinaitwa kipindi cha usafi. Nakupa tu elimu ya bure. Kinaitwa kipindi cha usafi. Hakukuwa na sheria, hakukuwa na amri, hakukuwa na chochote. Kipindi cha kina Adamu. Kipindi cha pili, kipindi cha dhamiri, yani kipindi kile wakati hata amri za Mungu hazipo. Kipindi cha pili ni kipindi cha dhamiri. Kipindi cha kina Kain na Abel mpaka mnalo wa Babeli kule unakuwa mpaka gharika. Hicho inaitwa kipindi cha dhamiri. Amri za Mungu hazipo. Kipindi cha tatu, kipindi cha ahadi, kipindi cha kina Ibrahim. Mungu hakuwahi kumpa Ibrahim amri. Umenipata mpaka hapo? Then kutoka kipindi hicho kuna kipindi cha utawala wa serikali hapa katikati, then unakuja kipindi cha ahadi, kipindi cha kina Nimrod. Serikali inaanzishwa kwa mara ya kwanza duniani. Then unakuja kipindi cha kina Ibrahim, kipindi cha ahadi mpaka wanaenda utumwani Misri. Wakiwa Misri wanatoka, ndio Mungu amewapa amri 10 kwenye mlima Sinai. Kutoka mlima Sinai wametembea na amri 10 mpaka wanaingia mlima Golgota, wakati Yesu anafanyaje? Anakufa. Toka mlima Sinai mpaka mlima Golgota, hicho ndio kipindi cha nini? Cha amri. Na chenyewe kikaisha. Kilipoisha kikaingia kipindi cha neema, kipindi cha Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, ambacho kipindi cha kanisa mpaka tulichoko sasa. Unayazungumza hapa yote, unayazungumza kipindi cha sheria kutoka mlima Sinai mpaka mlima Golgota. Kwa nini usinirudishe huko nyuma ambako hakukuwa na hizo amri 10?
Lakini watu walifanya makosa na walipewa adhabu.
Makosa gani?
Kwa mfano kizazi cha Babeli kilifanya makosa na kilipewa adhabu, mji ukateketezwa.
Kuna kitu ambacho unachanganya. Narudia tena, unachokisema hapa unakitaja kipindi cha sheria, ndicho unachokizungumza.
Ndio, ni kipindi kimoja.
Kwani hao ile adhabu waliopewa ni kwa sababu walikuwa washiki Sabato?
Hapana, lakini walikuwa wanavunja amri za. Sasa sijajua wale walikuwa wanavunja, kulikuwa hakuna amri lakini Okay.
Amri zipi? Kulikuwa hakuna amri. Naomba ongea kama unajitambua. Yaani amri 10 zimetolewa mlima Sinai. Amri 10 zimetolewa mlima Sinai. Umenipata mpaka hapo? Amri 10 zimetoka mlima Sinai, zimeishia mlima Golgota. Hiyo ndio kipindi cha sheria. Baada ya hapo kinakuja kipindi cha nini? Cha neema. Na ndio maana nimekuuliza, Yesu umewahi kuona mahali amefanya kazi ya kuhubiri amri au Paulo au Petro?
Hapana.
Tuko kwenye Agano Jipya. Na kwenye Agano Jipya Yesu alisema amri Torati ilikuja kwa mkono wa Musa, lakini neema na kweli vimekuja kwa mkono wa nani? Wa Yesu Kristo. Na sisi leo hatufanyi Yesu aliyoyatenda, tunafanya Yesu aliyoyasema. Mtu atakwambia Yesu alisali kwenye masinagogi, Yesu alisali kwenye hekalu, Yesu alisali siku ya Sabato. Kama aliingia kwenye sinagogi, aliingia kwenye hekalu, kwa nini na nyinyi msiingie kwenye sinagogi na hekalu? Sinagogi na hekalu ni nyumba za ibada za Wayahudi, na kule ibada zake walikuwa wanachinja wanyama kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Kama ingekuwa tunafanya Yesu aliyoyafanya, inamaanisha na sisi tungetengeneza masinagogi, tungetengeneza na mahekalu, na tungekuwa natoa na dhabihu zile makuhani walizokuwa wanatoa. Kwenye kipindi hiki Yesu alishachinjwa kwa niaba yetu, yeye ndio mwanakondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu. From there onward hatuishi kama walivyoishi wale watu wa zamani. So don't tell me, usiniambie kwamba kwa kuwa Yesu aliingia kwenye sinagogi au kwenye hekalu na mimi naingia kwenye sinagogi na kwenye hekalu. Yale yalikuwa ni ya Wayahudi, walikuwa na desturi zao. Sisi tunafanya Yesu aliyofanyaje? Aliyofundisha na sio aliyoyafanya. Kufanya ni kitu kingine, kufundisha ni kitu kingine. Yesu alizaliwa chini ya sheria na aliishi wakati wa sheria, akatuletea neema mara baada ya kifo chake cha pale msalabani, na kanisa likazaliwa rasmi mara baada ya Roho Mtakatifu kushuka siku ya Pentecost.
Hapo hapo narudi. Unasema zile amri 10 sisi sio sana kwamba kuzishika. Je, tukizivunja ni dhambi au sio dhambi? Ambazo sio zetu sasa, kwa sababu tupo tayari kwenye neema.
Yesu alivunja siku ya Sabato, alifanya dhambi ya kufanya?
Hakufanya kazi siku ya Sabato.
Alivunja amri siku ya Sabato. Maana yake ni kwamba, soma maandiko yako vizuri. Katika mashtaka Yesu aliyoyapata ni pamoja na kwamba alikuwa ashiki Sabato. Mashtaka aliyoshtakiwa na Wayahudi, sio wewe. Wewe ni mpagani tu, umetoka huku mtaani, ni mtengeleko, Mzaramo, Mngoni, hujui hata Sabato yenyewe ni nini. Yaani Wayahudi wenye Sabato yao walimshtaki Yesu kwamba alikuwa anavunja Sabato. Alifanya dhambi ya kufanya dhambi?
Kwa mashtaka yao yale, kwa mfano Yesu aliponya au alikula, sioni kama ni kosa.
Narudia tena, alivunja Sabato. Unajua maana ya kuvunja Sabato?
Maana yake hakuishika.
Huwezi kusema uoni kosa wewe. Narudia, wewe ni Mzaramo na Mdengereko. Yaani huwezi kujua Sabato ikoje kwa sababu hujazaliwa huko, hujaishi huko, na sheria Sabato yenyewe kwanza hujui, wala sheria zenye Torati hujui. Wayahudi siku ya Sabato ilikuwa huruhusiwi kwenda shambani. Hairuhusiwi. Wayahudi siku ya Sabato ulikuwa unarusha jiwe afu unatembea ndani ya huo umbali wa kurusha jiwe ulionao. Na ukienda Uyahudi wanafanya hivyo mpaka sasa.
Okay.
Wanafunzi wa Yesu pamoja na Yesu walikuwa wanakwenda mashambani siku ya Sabato.
Sabato ngumu ya kurusha jiwe.
Wanavuna mahindi, wanavunja masuke, wanakula wakiwa shambani. Wanafunzi Wayahudi wakawa wanamlaumu Yesu kwamba anavunja nini? Anavunja Sabato. Sasa msifundishane kwamba mimi sioni tatizo. Unayepaswa kuona tatizo sio wewe. Wewe Sabato unajua. Wako waliokuwa wanashika Sabato, wako ambao ndio wenye Sabato yao. Walimtuhumu Yesu anavunja Sabato. Swali linakuja, alifanya dhambi au hakufanya dhambi?
Labda kwa sababu Yesu ni Bwana wa Sabato na ni mbarikiwa, inakuwa ni ngumu kusema Yesu alifanya dhambi.
Sasa kama Yesu hakufanya dhambi, basi na wewe ufanye dhambi. Tumemaliza. Yaani kama Yesu hakufanya dhambi kwa kuvunja Sabato, na wewe ufanye dhambi kwa kuvunja Sabato. Kwa sababu sisi, yeye ndiyo Bwana na Mwokozi wetu, na hakuna mahali popote tunaambia tushike Sabato. Hakuwahi kusema. Hakuna mahali hapo kusema. Hakutoa hilo fundisho.
Labda kuna swali nyingine unaweza kuuliza.
Tunafanya nini sasa katika huu muhimu kwanza? Mimi nataka nirudi kwenye Sabato kukamilisha kwamba Sabato ile ina umuhimu kama amri zingine. Kwa sababu tunafanya nini mtu anapokuwa anavunja zile amri zingine? Je, hakanywi zile amri zingine tofauti na hiyo ya Sabato? Kwa sababu watu wengi wale wanao viongozi wengi wa kidini ambao wanaenda kwa hoja ya maswali, wale wa Sabato wao wanakomana na hiyo Sabato, na ukiwaambia kwamba Sabato ile iliyokuwa ya kurusha jiwe mnafanyaje hapa mnapoenda kusali mbali, kwa sababu haitakiwi uvuke jiwe, na wao wana majibu yao. Nikija kwa viongozi kama nyinyi, mnasema tu kwenye hizo amri zimebaki hizo amri mbili za upendo, alafu najiuliza kwenye zile amri zingine inakuwaje? Zile amri zingine ukitoa hiyo amri ambayo ni ya Sabato, mtu akizini, akiiba, akitamani zinaruhusiwa hizo, akiabudu hebu nini, akiabudu sanamu.
Basi enendeni kwa Roho wala mtatimiza tamaa za mwili, maana mwili utamani ukishindana na Roho. Paulo anasema kwenye kitabu cha Wagalatia. Kwa jambo la maana, mtu yeyote aliyemwamini Kristo anapaswa kuenenda kwa nani? Kwa Roho, ili asitimize tamaa za nini? Asitimize tamaa za mwili. Kwa maana moja au nyingine, mwili wa binadamu unatamani ukishindana na nini? Ukishindana na dhambi. Hakusema endeni kwa Roho hamtaivunja Sabato, kwa sababu Yesu mwenyewe alivunja Sabato.
Kuna neno lingine ile aliniambia, ni mwalimu wa Sabato, akaniambia kwamba tunaposema amri na ni neema na amri, neema ipo juu kuliko amri. Kwa hiyo tuna neema ina nguvu kuliko amri. Akasema kwa mfano, wewe sio mwizi. Sheria zilizotungwa Tanzania zinazowahusu wezi, labda mwizi afanyiwe hiki afungwe, wewe hazitakuhusu kwa sababu wewe sio mwizi. Tayari yani upo juu kuliko hiyo amri ilivyo. Lakini utakapokuja kuivunja unakuwa umeshuka chini. Sasa tunawekaje sawa kwenye sheria na neema?
Kwa swali lako ni nini hapo? Sijakuelewa.
Swali langu ni kwamba Wakristo wa Jumapili wanasema wao tunaishi katika neema, hatuishiki Sabato kwa sababu hatuishi katika sheria, tunaishi katika neema. Mwalimu wa Sabato nilienda kumuuliza akasema neema ipo juu kuliko hata sheria, kwa sababu mtu akiwa sio mwizi, zile sheria kwa mfano zilizotungwa Tanzania zinazohusu wezi, yeye hazitamuhusu kabisa. Sijui kuna miaka 30 jela ukibaka, kama wewe sio mbakaji, hiyo haikuhusu kabisa kwa sababu haitakugusa, upo mbali sana, yani upo juu. Lakini kwa mtu ambaye anavunja, hiyo lazima itamuhusu, kwamba sheria ile haipo kama wewe ufai.
Okay, labda nikuulize swali moja la ufahamu. Ulimuuliza swali kwamba Yesu alipovunja Sabato alikuwa yuko juu au yuko chini?
Aliniambia Sabato aliyovunja Yesu aliponya na kula.
Tumezungumza habari ya kwenda shambani.
Ndio wanafunzi wake pamoja na yeye walikuwa wanakula masuke. Pale walikuwa wanakula na walikula pale pale, sio kwamba walienda kuuza au walifanya kitu chochote cha kiuchumi. Ndivyo nilivyojibiwa. Na hili swali niliuliza kama unavyoniuliza.
Yaani sikiliza, shida ni kwamba kuna kitu ambacho kinataka kitengenezwe au unataka kukitengeneza kinachoonyesha kwamba yani unataka kutetea yale ambayo unayaamini. I'm not against that. Yaani kati ya wewe au huyu anayeishi hapa Buguruni na Mbagala na wale Wayahudi wenyewe wenye Sabato yao, nani ambaye ana haki ya kujua Yesu kama amevunja Sabato au hajavunja?
Myahudi.
Sasa huyu anapata wapi? Myahudi alimtuhumu Yesu na wanafunzi wake kwamba wanavunja nini? Wanavunja Sabato. Na ni moja kati ya mashtaka ambayo Yesu alifanyaje? Aliyapata. Si umeelewa? Wenye Sabato yao, wenye torati yao. Wewe unaishi hapa Mbezi Beach, Buguruni, unakuja kumtetea Yesu kwamba hakuvunja nini? Hakuvunja Sabato.
Yes.
Nani yuko sahihi?
Nafikiri wao kwa sababu wao ndio walikuwa wanaijua, walikuwepo kabla hata ya Yesu kuja. Inawezekana wao ndio wanajua zaidi.
Ukiona kuna jambo, wenye jambo lao wanahoji, wenye jambo lao wanapata mashaka, wenye jambo lao wanashtaki, we uliye nje huna mamlaka ya kwenda kutetea kile ambacho wenye jambo lao wanahoji. Mimi ni Mkristo, sio Myahudi. Nikiona Wayahudi wanahoji jambo juu ya imani yao, mimi siwezi kuwa mtetezi, kwa maana ya kwamba wao wameona kuna shida au kuna tatizo kwenye imani yao. Ni sawa na leo nione kuna Waislamu mahali wameungana, iwe ni mashehe au watu wa aina fulani, wanasema hapana, hiki anachohubiri shehe mwenzetu au anachosema huyu mwenzetu sio sahihi kwenye imani yetu. Mimi kama Mkristo nawezaje kusema kwamba huyu yuko sahihi? Sijui chochote kwa habari ya Uislamu, sijui kusoma kitabu chao, sifahamu kanuni zao zikoje. Sasa swali linakuja kwamba kama Wayahudi wenyewe wanasema kwamba Yesu alivunja nini? Sabato. Huyu aliyoko hapa anayetetea kwamba hakuvunja Sabato anapata wapi?
Anapata wapi hiyo legitimacy? Narudia tena, Wayahudi wenye sabato yao waliokuwa wanaishi wanaishika walisema huyu anavunja nini? Sabato. Kama ambavyo walimshtaki tena kwamba huyu mtu anajifanya kuwa ni Mungu, anajifanya sawa na Mungu, amekufuru. Leo atokee mtu mwingine atetee aseme Yesu hakujifanya kuwa ni Mungu. Anayejua kwamba huyu anajifanya kuwa ni Mungu ni nani kati ya mimi na Wayahudi? Anayejua kwamba huyu kujiita Mungu au mwana wa Pointi yangu ni kwamba nadhani nilikupatia historia kwamba kuna mtu anaitwa William Miller kwa kifupi. Yeye baada ya kutabiri kwamba iko hivi iko vile, Yesu angerudi na kuonekana hajarudi, kilichokuja kutokea ni kwamba tarehe ambayo ya kurudi baada ya mara ya pili kushindikana, nenda ka Google kaandika the great day of disappointment, siku ambayo walikuwa disappointed, watu William Miller akapotea, wasaidizi wake wale wakaja na slogan nyingine kwamba Yesu hakuja duniani kwa maana ile Advent, lakini alitoka sehemu moja, sio mkono wa kuume kwenda patakatifu patakatifu, mkono patakatifu patakatifu kwenda mkono wa kuume, akiobserve watu washike nini? Sabato. Ndipo waliposema kwamba mpango wa Mungu sasa ni kurudisha nini? Sabato, kwa maana ya siku ya kuabudu. Kumbuka hiyo ni karne ya ngapi? Hapo nazungumza miaka 1400. Yaani umepita karne ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, nane, ya tisa, ya 10. Si umeelewa? Unazungumza 1400 na imekwenda kutokea Marekani, sio Israeli. Ndio wakaja wakarudisha hiyo. Kwa hiyo msingi wa imani ni Seventh Day Adventist. Kwa hiyo inamaanisha hawezi kuhubiri bila kueleza habari ya Sabato. Inamaanisha asiposema Sabato injili haijafanyaje? Haijakamilika. Na ndio maana hata kama Wayahudi walikuwa wanamkataa Yesu, wanasema anavunja Sabato, wao watasema kwamba hapana, Wayahudi hawakuwa sahihi, kwamba Yesu hakuvunja Sabato, kwa maana ya kula tu sio tatizo. Anayesema kwenda shambani kula sio tatizo ni nani? Anayesema wewe unaipata wapi hiyo? Yaani wewe maana yake unajua zaidi Sabato kuliko Wayahudi wenyewe wenye Sabato yao. Si umeelewa point yangu eh?
Hapo nimekupata.
Umenipata vizuri? Kwamba wao wanasema tatizo ni hii. Hao waliokuja karne ya 14, 15 ndio wanasema kwamba Yesu hakukosea. Yaani Wayahudi ndio walikosea. Yaani Wayahudi wanakoseaje wakati Sabato ni ya kwao na wanaona huyu anavunja Sabato? Umeelewa point yangu?
Hapo nakupata.
Naomba niambie, unieleze kama umeelewa haya ninayokuambia.
Hapo nimekuelewa. Nimekuelewa kwamba labda Sabato sio lazima kwa Wakristo sasa wanaomfuata Yesu Kristo, sio lazima ishikwe vile inavyotakiwa.
Yesu hakuwahi kutuhubiria tuishike Sabato kwa maana ya siku ya Jumamosi. Hakuwahi kuhubiri hicho kitu. Si Yesu hajahubiri, Paulo hajahubiri, Petro hajahubiri.
Na swali la mwisho hili hapa.
Yes.
Ni sahihi sasa kwa haya ambayo umeshanieleza, nimeelewa kwamba kwa sababu tunasema Jumamosi ukifanya itakuwa sawa, Jumapili ukifanya itakuwa sawa. Ni sahihi sasa mimi nihesabu siku zangu niseme Jumatano mimi ndio itakuwa siku yangu ya kupumzika na siku yangu ya ibada?
Kwani kuna shida gani? Yaani Jumamosi ina shida gani? Jumatano ina shida gani? Kuna shida gani siku ya Jumamosi?
Tunavyofundishwa mapokeo tunayopokea kwamba kuna siku fulani hiyo hapo watu kibeba jembe ukaenda kulima utajikata. Tunavyokuwa sisi Jumapili, sisi tunausali Jumapili, tulikuwa tunaambiwa hivyo. Ukibeba jembe siku ya Jumapili ukaenda kukata utajikata, yani utaumia kwa sababu haitakiwi, hiyo ni siku takatifu. Kwa hiyo tulijua ni siku yenyewe kama yenyewe Jumapili yenyewe. Sio kwamba siku ya saba, Jumapili yenyewe.
Mbona Waislamu hawajikati na wanaenda kulima kila siku Jumapili na wanatoa mazao mengi tu? Mohamed Dewji anaweka nyingi tu, ni Muislamu, anaweka nyingi sana huko za katani na nyingi kama hizo na analisha Tanzania. Mbona hajikati na jembe hiyo siku ya Jumapili akienda kulima? Nyinyi mnaipata wapi hiyo? Na kwani ujikate? Kwanza Mungu analazimisha watu kumwabudu yeye. Mungu si watu wanamwabudu kwa hiari. Na kwa nini asiwaue mashoga huko wanafanya fanya vitu kila siku bila kujali Jumamosi, Jumapili, bila kujali Jumatatu, afu wewe unayekwenda kufanya kazi siku ya Jumapili ujikate na jembe, ujikate kwa sababu gani? Hizo ni stori za mtaani, afu hazina kichwa wala miguu. Na wala hazina msingi wa kimaandiko. Sio za kuiza entertain. Yes.
Sawa mwalimu, labda kwa kumaliza hapa afu utaongelea kama hili swala wao wanalifanya. Kama wao mnafanya midahalo, je, Wakristo kwa Wakristo wanaweza kufanya midahalo wao? Kwa sababu nimeona kuna midahalo hii ya Waislamu na Wakristo. Kuna midahalo kama hii kwamba mnaweza mkafanya ili tuone watu waelimike, kwa sababu kila mmoja anakuwa anavutia tu kwake. Huyu akisema hivi anaweza akatoa vitabu fulani ukaona unaenda. Na wewe mimi nikija kwako kinielekeza hivi napata kabisa, nafungua tena upeo, unaona tena na wewe upo sahihi. Labda kunaweza kufanyika midahalo ya namna hiyo kwa Wakristo, hivi huwa inaruhusiwa?
Hivi karibuni tuliandaa mdahalo mimi na baba askofu mkuu Askofu Sylvester Gamanywa, profesa. Tulikuwa tumeandaa mdahalo, je, Yesu ni Mungu au sio Mungu? Kwa Wakristo wala sio kwa Waislamu. Kwamba tujaribu kujadili kwa sababu inaonekana kuna sintofahamu imetokea, watu wanataka kujua kama Yesu ni Mungu au sio Mungu. Bahati mbaya wanaosema sio Mungu hawakujitokeza, hakuja hata mmoja. Na hiyo tarehe ya mdahalo pia baba askofu mkuu msaidizi wake alifariki hapo kanisani, na ulikuwa unafanyikia kwenye ukumbi wa BCIC hapo Mbezi Beach, tukashindwa kufanya mdahalo. Lakini hoja yangu ni kwamba kuwa na public debate hiyo haijaanza leo. Toka kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume wasoma watu kama akina Apollo walikuwa wanatetea uungu wa Yesu, wanatetea umasihi wa Yesu Kristo, si ndio? Alishinda kwenye public debate kabisa kabisa kuwadhihirishia Wayahudi kwamba Yesu nani? Yesu ni Masihi, Yesu ni Kristo, Yesu ni mwana wa Mungu. Hiyo inaruhusiwa wala ina matatizo. Yes.
Basi nategemea siku moja nije nione, sijajua mnaandaa huwa mnafanyeje. Siku moja nije nishuhudie midahalo kama hii. Hapo mtafunulia vitabu kwa sababu wote mnakuwa mmesoma zaidi.
Haina tatizo. Yaani niko kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo na kwa ajili ya kufundisha umma wa watu wa Mungu.
Asante. Kama una neno lolote labda la ziada hapa tumalize. Nashukuru sana kwa interview.
Ninategemea kuzindua kitabu maybe wiki ijayo. Kinaitwa Kurudi kwa Yesu na Unyakuo wa Kanisa. Ni kitabu kikubwa, kina peji zaidi ya 240. Nimekitoa kwiko kwa soft copy, kwa hiyo unaweza ukakipata kokote uliko, hard copy ukaipata kokote uliko, lakini pia tumekiongea kiko kwa njia ya audio. Kwa hiyo inamaanisha mnaweza kupata sauti kutoka mahali kokote ambako kipo. Kwa hiyo mtu akitaka kukipata aweke oda. Kinaelezea habari ya matukio yote ya siku za mwisho mpaka Yesu atakaporudi mara ya pili kwa ajili ya kuja kutawala miaka 1000 hapa duniani na eternity, maisha yetu ya mwisho kule mbele aliko. Kwa hiyo niwaalike watu wapate kopi ya kitabu, waongeze maarifa, na audio nafikiri rahisi zaidi kwamba unauziwa online electronically huko huko uliko, unasikiliza kitabu toka mwanzo mpaka mwisho, na Mungu akubariki sana.
Amina.